Mwijaku ameshambuliwa kweli kweli baada ya kuingilia hili sakata la Macvoice na Rayvanny. Macvoice kudai kuwa alikuwa akiishi kwa shida sana pale kwenye record label ya Next Level Music. Rayvanny alikuwa hamsaidii kwa chochote kwa lolote. Alipokuwa akipata shida zake binafsi nyumbani, Rayvanny alikuwa akimkacha, lakini pia pesa hata alikuwa halipwi hata shilingi 100 kwenye muziki ambao kaufanya akiwa pale kwenye record label ya Next Level Music. Jamaa hajawahi kupewa hata shilingi 100. Rayvanny alikuwa akidai kuwa dogo hajaingiza pesa hata 100, lakini Macvoice anadai kuwa aliwahi siku moja kuvizia laptop ya mtu wa digital pale Next Level Music na akaona kwenye dashboard yake kuna dola 30,000, lakini anashangaa Rayvanny hata kumpangia tu chumba cha 100,000 cha 50,000 alishindwa. Mamake aliumwa akadai milioni 2, Rayvanny akakataa kumpatia. Sasa Mwijaku bwana yeye ameegemea upande wa Rayvanny na kusema hayo ni maisha yako binafsi Macvoice, mwekezaji kukusaidia ni hiari yake na sio lazima. Sasa Mwijaku yeye akazungumza hivi.
Bwana, niko Ujerumani lakini nimeona sintofahamu kati ya Macvoice ambaye alikuwa msanii alikuwa chini ya Rayvanny na Rayvanny. Malalamiko yamekuwa mengi. Kwanza tunatakiwa kujua kitu kimoja, waandishi wa habari tusipotoshe umma, then Rayvanny akaonekana ni kama mtu mwenye roho mbaya. Kwanza tunatakiwa kujua Macvoice, inawezekana una changamoto, inawezekana ulipitia shida, inawezekana ulipitia kila aina ya sintofahamu kwenye maisha yako, lakini Rayvanny hana ulazima wa kukusaidia wewe. Yaani hata kama uko chini ya lebo yake, amekusaidia, mmefanya collab, anakusaidia kurekodi nyimbo, anakusaidia kufanya video, anakusaidia katika kubrand brand yako ya mziki. Hana ulazima ya yeye kukusaidia matatizo yako yote. Kumsaidia mtu matatizo yake ni mapenzi yake, na pale kama anaona na nafasi. Yaani tusiweke kama kwa sababu mimi niko chini ya lebo yako, unanisimamia kimziki, naingiza pesa, basi lazima nikusaidie. Hakuna maisha hayo. Ukisema hivyo maana yake kila mtu ambaye ameshikwa mkono na mtu atakuwa na ulazima wa kusaidiwa. Rayvanny, unasema ulikuwa unalala studio. Ni wajibu wako wewe mtoto wa kiume kupambana usilale studio. Apart from muziki ulikuwa unafanya nini? Okay, ukiacha muziki ambao Rayvanny amekupiga tafu, kitu gani ulikuwa unakifanya? Yes, huu muziki nafanya, lakini kitu gani kingine unakifanya? Lazima ujiongeze wewe. Yaani Rayvanny akupangie kodi, akupangie chumba wewe. Wewe umekuwa mwanamke. Lakini la pili unasema oh, mimi nilikuwa naumwa, Rayvanny nimemuomba anilipie milioni, anipe milioni 2 nikamtibu mamangu. Ndugu tumejikusanya tumepata 200,000. No, ni wajibu wa ndugu zako, ni wajibu wa familia yenu kujikusanya kuweza kumtibu mzazi wako. Yaani usiweke matatizo yako kumuonyesha Rayvanny kuwa ni mbaya. Usiweke matatizo yako kumuonyesha Rayvanny yeye ana wajibu wa kila kitu. Sawa, maradhi hatuyaombei. Maradhi yanakuja. Yanapokuja maradhi tunatakiwa tumuombe Mungu na tutapambana kuyatoa. Mtu akikusaidia kwenye maradhi amefanya kwa sababu ana nafasi hiyo, lakini asipokusaidia asiwe mbaya. Unasema ndugu zako wamepambana wamepata 200,000. Kwa nini hawakuipata milioni 2? Hawakuipata manake hawana nafasi hiyo. Kwa hiyo usimuonyeshe Rayvanny kwa jamii kuwa ni mbaya kisa amekosa milioni 2 akupe umtibie mama yako. Usiishi hivyo mdogo wangu. Kusaidiwa ni sehemu ya mtu kama anapata nafasi ya kusaidie, lakini kusaidia isiwe kama sheria, kwa sababu wewe unafanya kazi naye, amekupeleka mjini. Sisi tumekujua kupitia Rayvanny. Nani alikuwa anakujua Macvoice? Nani alikuwa anakujua? Hakuna mtu anakujua, lakini kupitia Rayvanny tumekujua. Sasa wewe ilibidi ujiongeze apart from Rayvanny kusemea kwenye muziki, ulikuwa unafanya nini? Ungejiongeza kufanya shughuli nyingine ya kwako. Kwa tusimtengenezee mtu ubaya, Rayvanny mbaya, Rayvanny mbaya. Hana ubaya. Kusaidia kunatokana na mtu nafasi aliyokuwa nayo na Mungu amenena nini ndani ya moyo wake. Sawa, unasema oh, ulikuwa umeomba dashboard kuangalia mapato ulikuwa unaingiza ni mengi. Sawa, mapato unaingiza mengi, lakini uwekezaji aliofanya Rayvanny kwako angeweza kusurvive vipi? Kawekeza kwenye mziki, kawekeza kwenye brand, kawekeza kwenye appearance yako, mapromo manini. Unafikiri tulivyokuwa tuna support nyimbo zako, unafikiri Rayvanny alikuwa atulipi? Alikuwa anatulipa. Kwa hiyo pesa hiyo ambayo ulikuwa unaona kwenye dashboard unaingiza, ndio hiyo ilibidi irejeshe kuendeleza biashara yako ya mziki. Usimseme Rayvanny vibaya mdogo wangu, binadamu tuwe na shukurani. Na Rayvanny hawezi kusaidia kwa asilimia 100. Hata siku moja hawezi kukusaidia kwa asilimia 100. Atakusaidia kadri ya uwezo wako, kwa sababu huyo Rayvanny unalalamika kusaidia milioni 2, ana ndugu na jamaa pia wanatakiwa kusaidiwa kama wewe. Ana ndugu na jamaa ambao wanatakiwa kusaidiwa kama wewe. Haya, wewe amekupa milioni 2, ndugu atawasaidia shilingi ngapi?
Lazima tujifunze kushukuru, tusitengeneze ubaya kwa vijana ambao wametushika mkono, tusitengeneze ubaya kwa watu ambao wamejitahidi kutusogeza hatua moja. Unafanya leo interview, kila mtu anaonekana, unaonekana ulikuwa unanyanyaswa. Wewe ni mwanaume usideke, wewe ni mwanaume usideke. Wengine tulikuja Dar es Salaam hatuna ndugu, Ruge Mutahaba marehemu alitushika, lakini tukapambana wenyewe. Wewe unataka Rayvanny akulipie kodi, Rayvanny ahakikishe unakula, Rayvanny unahakikisha unalala, Rayvanny hakikisha anatibia ndugu zako. Hasa yeye atawekeza saa ngapi? Tujifunze kuwa na moyo wa shukurani, tusimfanye mtu alosaidia aonekane mbaya. Sikupenda mimi interview zako. Mwanaume unalalamika eti nilipiwe kodi, mwanaume unalalamika oh, mama yangu anaumwa milioni 2 nimekosa, ndugu amechanga 200,000. Kama ndugu amechanga 200,000, si umeona ile ilivyokuwa ngumu? Umeona pesa ilivyokuwa ngumu? Kwa tusitie lawama mdogo wangu, tusimtie mtu ubaya wakati alikusaidia. Rayvanny hana ubaya huo bwana. Ah, mimi niko Ujerumani hapa nimechukwizwa.
Kama ambavyo tutoka kumsikiliza watu bwana hapo amemshambulia kweli kweli Mwijaku. Kama huyu hapa anasema kuwa ila nahisi watu hawajamuelewa. Kwa hiyo kwenye mkataba dogo ananufaika na asilimia 40. Sasa hajawahi kupewa hata hiyo asilimia 40. Ilikuwa ni ya mdomo tu. Acheni ujinga bwana kwenye uchawa wa kumramba miguu Rayvanny. Kwa hivyo yeye mnataka dogo afanyeje? Kazi yake ni kuimba tu, lakini kunufaika mwekezaji peke yake, asipate hata 100. Asa akajiongeza kufanya show za chaka tu chaka, mnampa lawama. Kwa hiyo mnataka ajiongeze vipi au afanye biashara gani wakati hela apewi? Hebu acheni ujinga bwana. Narudia tena, muziki sio kama makalio ya Mwijaku, ila muziki ni uwekezaji. Tuliona Diamond Platnumz alikuwa anawapangia nyumba hao wote tena kabla hata hawajatoka wala kutambulishwa bado. Anasema rudi kwenye interview ya Harmonize na Dijaro, alisema kabisa kuwa ilimlazimu Diamond Platnumz akae na Harmonize nyumbani kuona wasije wakamchukua wengine. Ila huyu dogo kaongea ukweli na ukweli ni mchungu kwa machawa wote. Anasema kwamba simlikuwa mnawatetea kina Harmonize kipindi kila wanatoka WCB, leo kwa tuhuma mbaya zaidi kwamba tena kwa tuhuma mbaya sana. Anasema narudia tena, acheni ujinga. Yakaja akasema kwamba sasa kulikuwa na haja gani ya kuajiri mtu alafu huwezi kumlipa mshahara? Kulikuwa na haja gani ya kumwajiri mtu alafu huwezi kumlipa mshahara? Kwa sababu dogo anadai kuwa hajawahi kupewa hata senti 100 toka ameingia pale kwenye record label ya WCB. Ametoa manyimbo mengi, maviews kama yote, lakini hajawahi kupewa hata 100. Anaambiwa ameipa hasara lebo na hakuna kiasi chochote cha pesa ambacho dogo ameshawahi kukiingiza, wakati kwenye akaunti kuna zaidi ya milioni 70 ambayo kaiingiza dola 30,000. Huyu hapa anasemaje? Leo unamtetea Rayvanny, mbona juzi hapo hukuwa upande wa Diamond, ulikuwa upande wa Harmonize? Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema hapa ndipo smart minds zinapokutana, maswali ya akili kila siku, usipite bila kupima uwezo wako akili. Okay. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwa wale wanaotaka kugrow, okay. Sasa kwamba huo ndio ukweli mchungu. Huyu akaja akasema kuwa ndio maana unaambiwaga wewe anasema hutaki acha shobo na mambo ya watu usoyajua. Hajaomba msaada ila aliomba haki yake asilimia 40. Makubaliano yalikuwa ni asilimia 40 kwa 60. Anasema wanaokula jasho la watu ni dhambi kubwa sana wanafanya. Umaarufu wako usikubali kutumia kuzima haki za watu. Anasema jua kumsikiliza mtu na kumwelewa anachomaanisha. Anasema kwamba huko Ujerumani umeenda akaandika tusi hapa, maana unaongea kama umetoka, akaandika tusi hapa. So huyu hapa manake anadai kuwa watu wasitumie umaarufu wao ku pokonya haki za watu. Makubaliano yalikuwa ni asilimia 40 kwa 60, wampe dogo haki yake asilimia 40 yake ya kazi ambazo ya pesa ambazo ameziingiza kutokana na kazi zake. Huyu hapa akasema kuwa toka nikujue leo umeongea point sana, big up sana brother. Huyu akasema kwamba kwani Rayvanny si angempa hela yake ya ngoma zake sasa?
Eh?